Nizidi kukutaarifu. Takriban wajane 300 kutoka eneo la Kinondo huko Msambweni wamesajiliwa katika shughuli ya utafiti wa wajane iliyofanyika katika kaunti ya Kwale. Shughuli hiyo ya siku 2 ilitekelezwa na shirika la kijamii la Tuwajali Wajane huko Kwale kwa lengo la kupata taarifa na idadi kamili ya wajane walioko katika kaunti hiyo. Shirika hilo limesema kuwa taarifa hizo ni muhimu kwa kuwa zitasaidia serikali kuweka mikakati ya kutatua matatizo yanayowakumba wajane katika jamii. Wajane waliojitokeza katika shughuli hiyo wana matumaini kuwa hali ya maisha yao itabadilika licha ya changamoto nyingi za kimaisha wanazozipitia.
Na pia hii data hii sio kwamba tu inachukuliwa ikawekwa. Hii data inachukuliwa ili tujue idadi ya wajane na pia tusaidie serikali kuu kujua pia idadi ya wajane Kwale ni wangapi, hii Kwale nzima, na si Kwale tu. Kama kutakuwa na uwezo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wajane wote Kenya nzima watambulike, kwa sababu wajane wamekuwa sauti zao ziko chini na ni kweli wanapitia changamoto.
Na tunafurahi sana katika location yetu, wajane wako wa kutosha na wamejitokeza tulipowaeleza haya. Right now nimeandikisha zaidi ya 100 na wanafurahia, maana kweli kuna shida wakati mzee kwa boma akiondoka ama mama kwa boma akiondoka, watoto wanapata shida, lakini kwa huu mfumo na imani kwamba watanufaika. Kwa hiyo tunawashukuru hili shirika, tunaliombea lizidi kuangalia mambo kama haya.
Kwanza ukifeliwa ni bwana wako huwa mwanzo roho kupasuka, ukapata mshetuko, na pengine kama unaachia watoto huwa pia hujui utawalea vipi. Lakini kwa ujio huno natumaini kama sisi kina mama wa Kinondo Ward tutaweza kufaidika, kwa sababu changamoto fulani pengine itapungua kama ya watoto, na pengine tuweza kupata mafunzo, kuambiwa kama hichi kitu hichi kila mtu chamfikia, na pengine tuweza kusaidika kama kina mama wengine walivyosaidika.
Tuelekee.